Mpangaji mmoja katika eneo la Nakuru ameachwa katika njia panda asijue pa kuelekea baada ya mmiliki wa nyumba hiyo kung'oa paa ya nyumba yake kwa kukosa kulipa kodi ya shilingi 2,000.
Sasa on Saturday nilikuwa Olenguruone, nikakuta hata huyu ndiye alinipigia simu, nikakuta nyumba yangu imeng'olewa mabati, watoto wamenyeshewa, iling'olewa saa 7, watoto wakipika ugali, hata hiyo ugali iko hapa ili kuiva. Sasa nikakuja jioni, nikaenda Rhonda police station nikaripoti.
Gerald Kirika, baba wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 39, ameeleza changamoto anayokumbana nayo kutokana na mvua kubwa inayoendelea.
Huyu ni mtoto wangu na mwingine walinyeshewa hapa. Kwani mimi sina haki? Sina haki. Walikuwa wanapika ugali, hiyo ni ugali, hiyo unga mimi nimetoa pesa kununua hiyo mahindi wasiage. Ilinyeshewa hapa, TV zangu, vitabu, birth certificate, kila kitu zimenyeshewa. Na huyo mtu venye aliitwa Rhonda police station alisema hakuna, mimi siwezi gharamia. Au huyo mtoto, hebu imagine huyu mtoto, na ni mtoto mweupe, amekuwa paka mweusi. Amekuwa mweusi huyu. Huyu hakuwagi hivi.
Amesema itakuwa vigumu kuhamia nyumba nyingine kutokana na mikakati iliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Kwa upande mwingine, mpangaji huyo amejitetea kung'oa paa la nyumba akisema alikuwa amempa Kirika taarifa ya kuhama. Hata hivyo, majirani wa Kirika wamezungumzia swala hilo wakimtetea Kirika.
Sasa vitu zimeharibika huku ndani. Sasa huyu alipwa vitu zake juzi, ni vitu mingi zimeharibika. Watoto wana mama yake, ni baba yake tu. Baba yake hana kazi. Ha? Hakuna kazi, hata nyinyi mnaelewa venye kuko.
Ni mtu wa haso.
Tuko na shida, hata mimi sijalipa nyumba miezi 6 na sijatolewa mabati. Ha? Sasa hafai kufanyiwa hivyo juu ya 2,000.
Majirani hao sasa wanaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na sheria kuchukua mkondo wake.
Na kulingana na mambo zenye zimetokea hapa ni mambo zingine ngumu sana. Juu hata mtu kama ni kufukuzwa, unanifukuza kwa nyumba yako, kuna sheria. Unaenda kwa chief, naandikiwa barua, naambiwa kuanzia next month nisiwe kwa hiyo nyumba yako. Lakini sasa wakati umegojea nimeenda kazi, ndio unaning'orea mabati, ile hali sijui masaa yangu ya kurudi, narudi nakuta watoto wangu wakinyeshewa nje. Vitu zangu zinanyeshewa. Na ile hali nilikuwa huko jana usiku. Mimi ile kitu naweza sema ni haki ifuatwe.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Aziza Hashim.